إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد، فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Jana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuliafikiwa yale ambayo tuliweza kuelezana katika neno la Mwenyezi Mungu, musaddiqan lima baina yadayya min at-Tawrah, nasadikisha au nasadiki yaliyomo mbele yangu kutokana na Taurati. Na leo tuko katika neno hili, wa mubashiran birasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad, napeana bishara ya mtume atakayekuja baada yangu, jina lake ni Ahmad. Wafasirina wanasema qauluhu ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad, huwa nabiyuna Muhammad, huyo ambaye ameletewa bishara na Nabii Allah Isa ni yeye nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa, naye au huwa nalo hilo neno Ahmad, alamun manqulun min as-sifa, ni jina ambalo limenakiliwa kutokana na sifa. Alamun manqulun min as-sifa ni jina ambalo limenakiliwa kutokana na sifa. Wahiya, nayo hiyo sifa, tahtamilu, inabeba na kukusanya mubalagha min alfa'il. Neno hili lilokuja Ahmad Limekuja kwa njia ya mubalagha, linachukua ihtimali ya mubalagha. Mubalagha kwa wanaojua lugha ya Kiarabu wenye dhauku ya sarfa wanajua ni kuendelea mno, ikiwa katika kusifu, kusifu mno, ikiwa ni nguvu awe na nguvu mno, ikiwa ni hodari kuwa hodari mno. Kwa hivyo hapa hili limekuja kwa njia ya mubalagha, kilima hiki kinapotumika hapa Ahmad. Min alfa'il, kutokana na fa'il ambaye ni mtenda. Fayakunu maanaha, basi itakuwa maana yake neno hili wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, maana yake itakuwa akthara himda, mwingi wa sifa. Yani kuitwa Ahmad ni mwingi wa sifa, min ghairihi, kumshinda mwingineo yoyote. Kwa hivyo neno hili Ahmad alilokuja kulitaja Nabii Allah Isa linakuja kuonyesha kuwa amepewa sifa ya kuwa yeye ni mwingi wa sifa kushinda mwingine yoyote. Lidha, tafuta sifa za mitume na tabia za mitume wote, hutapata kuna sifa ya mtume ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana. Kwa hivyo ni mwingi wa sifa. Pili ni kuwa ni mwingi wa kumsifu Mwenyezi Mungu, hajapatikana yoyote mwenye kumsifu Mwenyezi Mungu kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ina maana kubwa kuitwa nani? Ahmad. Maana yake ni kubwa sana. Au min al-maf'ul, au neno hili linachukuliwa kupelekwa kwa upande wa maf'ul. Fayakunu maanaha, kilima hiki kitakuwa maana yake annahu yuhmadu, kwamba yeye yuwasifiwa bima fihi, kwa yale ambayo yeye yuko ndani yake, min khisali alkhair, kutokana na mambo ya khairi. Akthara mimma yuhmadu ghairuhu, zaidi kushinda anayesifiwa mwingine yoyote katika viumbe. Ndio ukaona Ahmad Muhammad, utapata sifa hii ya mubalagha na inakuja kwa Muhammad ambayo ukiangalia kindani kwamba ni mwenye kusifiwa, ndio pale unaona Ahmad Mahmud. Kwa hivyo hapa wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, tumeambiwa inakuja kwa njia ya mubalagha ikitoka kwa fa'il au kwa njia ya maf'ul, ambayo inaonyesha kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kusifiwa kushinda wengine wote ulimwenguni wakisifiwa. Waqala al-Karkhi, na akasema mwanachuoni al-Karkhi, innahu innama khussat bidhikr, hakika si jengine yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyiwa takhsisi ya kutajwa kuwa ismuhu Ahmad, liannahu fil Injil, ni kwa sababu hilo jina lipo katika Injili. Kwa hivyo Isa alayhi salam kuwaambia watu wake kuwa nimekuja kupeana bishara ya mtume ambaye waja baada yangu mimi, Jina lake ni Ahmad, ni kwamba hili limekuja katika kitabu chake Nabiullahi Isa kwamba huyu ni Ahmad. Musamma bihadha al-ism, mtume aliyeitwa kwa jina hili, waliannahu fi samaa, na kwamba jina hili liko mbinguni, limetajwa kuanzia mbinguni. Ni wazi kwamba liko mbinguni ikiwa liko ndani ya Taurati. Ni kitabu kimetoka wapi? Kimetoka mbinguni. Kwa hivyo ni jina ambalo lipo mbinguni. Waliannahu fi samaa Ahmad fadhukira bismihi, na kuwa yeye mbinguni pia yuwasifiwa. Nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mimi na wewe Mwenyezi Mungu aweza kutusifu, iweje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asisifiwe mbinguni? Tulizungumza kule ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtaja mtu mbinguni mbele ya viumbe wake watukufu. Je, Mtume Muhammad atakuwa ni aula kutajwa wa azyad na zaidi kutajwa kuliko mwingine yoyote? Liannahu ashraf, kwa sababu yeye ashraf khalqillah, yeye ni ashraf khalqillah, kiumbe mtukufu zaidi wa Mwenyezi Mungu katika viumbe aliyowaumba. Kwa hivyo ikiwa ana waja wake Mwenyezi Mungu anawasifu, basi Mtume Muhammad ndiye nambari ya kwanza kusifiwa. Fadhukira bismihi, kukatajwa jina lake, As-Samawi, kuwa ni utajo wa mbinguni, liannahu ahmadu nnas lirabbihi, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye mwenye kumsifu zaidi Mwenyezi Mungu kushinda viumbe wote. Lidha dhukira ismu nabii sallallahu alayhi wasallam, kumetajwa jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam mbinguni kwa kuwa yeye imethibiti huko juu kuwa yeye ndiye anayemtaja Mwenyezi Mungu zaidi kuliko viumbe wote. Ikiwa ndiye mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kushinda viumbe wote, vipi Mwenyezi Mungu naye asimkumbuke kushinda kuwakumbuka viumbe wote? Ndio pale Mwenyezi Mungu aliposema fadhkuruni adhkurkum, nitajeni na mimi nitawataja. Lidha an-nabii sallallahu alayhi wasallam ndiye ambaye anatushinda katika kumtaja Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akamtanguliza katika kumtaja, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, naleta bishara ya mtume atakayekuja baada yangu jina lake ikiwa ni Ahmad. Wa akhraja al-Bukhari, na amekuja taja katika kitabu chake Imamu Bukhari hadithi ikiwa ni nambari 3532. Vile vile Muslim akaitaja hadithi hii ikiwa nambari 2354, na vile vile An-Nasai akaipokea hadithi hii wa ghairuhuma, na wasiokuwa hawa wawili katika wanavyoni. Hadithi hii ambayo inatuletea habari ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyoelezea Jubair bin Mut'im, qala, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, innani asma, hakika mimi ninayo majina. Innani asma, hakika mimi ninayo majina. Ana Muhammadu, mimi ni Muhammad.
Wa ana Ahmadu, na mimi ni Ahmad. Wa ana al-Hashir, na mimi ni Hashir. Alladhi yahshuru Allahu an-nasa alayhi ala qadami, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya watu mbele yangu. Wa ana, na mimi, al-Mahi, ni al-Mahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufra, ambaye Mwenyezi Mungu hufuta kwa kupitia mimi kufru. Wa ana, na mimi basi, al-aqib, na mimi ni aqib, yani wa mwisho. Al-aqib, na mimi ni aqib. Laysa ba'di nabii, hakuna baada yangu mtume. Yani al-aqib alladhi laysa ba'di nabii au ba'dahu nabii, hakuna baada yangu mtume. Angalia haya maneno na uiangalie hii hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja zaidi ya jina moja katika majina ambayo ameyataja kuhusu yeye. Kasema ana Muhammadun, mimi ni Muhammad, kuwa jina langu mimi ni Muhammad, si Muhammad, Muhammad, tulijue, wala si Muhammad, manake tuna tabia, wala si Modi. Kazi zetu hizi pendua pendua. Muhammad mmemwita Muhammad, Muhammad Muhammadi, Muhammad Modi. Hey, jamani, ana Muhammad, mimi ni nani? Muhammad. Tumesema ukiangalia Muhammad kama kauli zilivyokuwa zinaeleza, inakuja kwa wazni ambao mwisho utaupelekea ule kwa maf'ul, kuwa mwenye kusifiwa. Na katika sifa kubwa alizosifiwa na sifa ambazo ni kubwa ambazo mtu atakikana awe nazo ulimwenguni, kasifiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia njema, sio uko ndani, uko juu. Hiyo tabia yenyewe iko juu, kisha wewe ukawa juu yake. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Ikiwa waishi ulimwenguni huna tabia njema, ni tabu tu utakayoileta katika ulimwengu. Lakini ukiwa waishi katika ulimwengu huu una tabia njema, watu watakuwa na raha na wewe, na wewe mwenyewe utakuwa na raha. Wa ana Ahmad, na mimi ni Ahmad ambaye namtaja Mungu zaidi, namsifu Mungu zaidi, na wafundisha nyinyi kuwa mwenye kumsifu Mungu zaidi. Kisha asema katika majina yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ana al-hashiru alladhi, ambaye yahshuru Allahu annasa ala qadami, atawakusanya Mwenyezi Mungu watu pale nilipotangulia mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye wa kwanza ambaye yanshaqu qabruhu, itapasuka kaburi yake, aye ndiye wa kwanza mwenye kutoka katika ardhi. Kwa hivyo na wengine yuhsharu baada an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kama annahum yakhrujuna min al-ajdathi siraan, watakuwa wakitoka Katika makaburi yao kwa haraka, kisha ndiyo wende wakusanywe. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayaeleza haya. Kwa hivyo hilo ni la tatu katika majina aliyoyataja. Anasema vile vile wa ana almahi, na mimi ni almahi. Almahi min almahi, kufuta, na mimi ni mfutaji. Alladhi, ambaye yamhu Allahu bi alkufra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huifuta kufru kupitia kwangu mimi. Kupitia kwangu mimi ni nini? Mimi huwaongoza watu wakaelewa hii ni kufru na hii ndiyo dini, mtu akaiacha kufru akaifuata dini. Kwa hivyo wa ana almahi, sio kama vile wanavyotafsiri wengine wanaosema wa ana almahi, yani kuwa mimi ndiye mfutaji wa dhambi. Ama tafsiri ya kuwa ndiye ninayekuelekeza mahali pa kufuta dhambi zako, lakini kumtegemezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ndiye anayeondosha dhambi yako moja kwa moja, anayekufutia dhambi yako moja kwa moja, umekwenda pengine mwenzangu. Tatufananisha na wale jamaa wengine wanaokwenda kutoa ushuhuda wao, testimony zao, kisha ambiwa haya basi, wewe kuanzia sasa dhambi zako zote zishaenda, zishazifuta zote. Na haliwezekani. Kazi ya kufuta dhambi ni kazi ya nani? Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza pa kufutwa dhambi, namna ya kuwa wewe utaweza kuifanya dhambi yako ije kufutwa. Hivi kama alivyosema, wa atbi'i sayyi'ata alhasana, fuatisha baya kwa jema. Utendapo baya kimbilia kufanya jema. Tamhuha, utakuja lifuta hilo baya ulilolitanguliza kwa kufuatiza jema. Tamhuha wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, fuatisha baya kwa jema. Na hiyo ndiyo kazi ambayo ni nzuri. Unapojiona umekosea, kimbilia kufanya jema, kimbilia kufanya jema. La kwanza tu unapojuta na ukasema astaghfirullah, tayari hapo unajiombea msamaha ili ifutwe dhambi ile uliyoifanya. Na kuna kufanya kheri ya jambo ukimtarajia Mwenyezi Mungu kwa kheri hii na kusudia Bwana Mungu kwa uovu niliofanya, kwa hivyo nisikitikie uniondoshe. Wa atbi'i sayyi'ata alhasan, fuatisha baya kwa jema. Naunganisha haya maneno, fuatisha kwa baya kwa jema utalifuta. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Hivi ndivyo alivyotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usende kwa Mtume kwamba nataka unisamehe, wala usende kwa yoyote unayemwamini ni mwema kwamba yeye akufutie dhambi zako. Sivyo inavyotumiwa ile aya, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru llah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Lau wangekuwa wao pindi wanapojidhulumu nafsi zao wangekujia wewe Mtume. Lini? Lamma kunta hayya, hapo ulipokuwa hai wangekujia wewe. Fastaghfaru llaha, wakamwomba Mungu msamaha hapo walipokuja kwako. Sio wakakuomba wewe msamaha, wakamuomba Mungu msamaha. Wastaghfara lahum rasul, na mtume naye akawaombea msamaha. Kwa hivyo Msamaha unaomba mara ngapi? Mara mbili. Wewe mwenyewe ulokosa na mtume ambaye umemwendea akakuombea, na kwa kuwa ukienda pale mtume naye akakuombea, inakuwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haqiqata istijaba, ina uhakika wa kujibiwa. La wajadullaha tawwaba rahima, wangempata Mwenyezi Mungu hapo ni mwenye kukubali tauba ya dua ile ambayo umeiomba, ni mwenye kukuhurumia zaidi wewe uliyekwenda kuomba msamaha. Kwa hivyo aya inabaini wazi ya kuwa wangekujia wewe wakamuomba Mungu msamaha, kisha naye mtume akawaombea msamaha, Mwenyezi Mungu wangempata kuwa ni mwenye kukubali tauba, tena mwenye huruma zaidi. Kwa hivyo wa ana almai, neno hili au jina hili mtume kutwambia sisi na mimi ni mfutaji, amaanisha kuwa na kujulisha ni ipi njia ya wewe kufutiwa dhambi zako, ni ipi njia ya wewe kufutiwa kutoka katika kufuru kuingia katika Uislamu, kwa sababu hadithi yenyewe imeelekeza kabisa, wa ana almai, na mimi ni mfutaji, alladhi, ambaye yamhu Allahu bi, Mwenyezi Mungu hufuta kwa kupitia kwangu mimi, yani kwa mwelekezo yangu ambao namuelekeza mja, al-kufr, kumfutia kufuru akamtia katika imani. Wa ana, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa ana al-aqib, na mimi wa baadaye, yani nilokuja mwisho, nilofuatia baadaye. Wa ana al-aqib alladhi, ambaye laisa ba'di nabiyun, wala hakuna baada yangu nabii. Ukiangalia haya maneno haya pia yanaungana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akhirul anbiya wal mursalin, ni mwisho wa manabii na mitume wote. Yeyote atakayezuka kujiita nabii hawezi kuthibitisha kuwa yeye ni nabii, hawezi kuthibitisha kuwa yeye ni nabii, kwa sababu kila nabii anayekuja huja na miujiza yake. Kila nabii anayekuja huja na miujiza yake na huja na sheria, na huja na sheria. Ndio mnaona hata wale waliokuja kudai utume walijaribu kutaka kuwachanganya changanya watu, mfano kama kina Musailamatul Kadhab, mfano wa kina Al-Aswad Al-Insi, mfano wa kina Tulayhatul Asadi, na wengine kama kina usiwa mbali hawa kina Alice Lakweny, huyu naye alidai utume hapo Uganda, mwanamke akadai utume nchini Uganda. Lakini ukiwaangalia hakuna hata mmoja anayekuja kama wanapokuja mitume, sababu mitume huja na sheria, mitume wakitakikana miujiza hutoa ili kuthibitisha ule utume wao. Na mtume kusema kwake wa ana al-aqib imethibitika wazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu kathibitisha maneno kwanza ya Qur'ani ya kuwa hakuna atakayeleta mfano wa Qur'ani. Akawataka watu katika aya sura hizi 114 walete 10 tu, walete sura 10, bi'ashri suwari muftarayat, Wakashindwa. Walete aya angalau 10, wakashindwa. Wakaambiwa basi hebu leteni bisuratin min mithlihi, leteni sura moja tu mfano wake, pia wakashindwa. Kwa hivyo huku ni kushindwa palipo pabaya, lakini kwa kuwa mwanadamu ni kiumbe ambaye mwenye ukindani na mwenye hadaa nyingi, wakapatikana wale ambao wajaribu ya kuwa ati na wao wamepata aya, wameteremshiwa na sura wameteremshiwa, kama huyu Musailamatul Kadhab alipojaribu kuunda baadhi ya maneno, mfano alfilu malfil, ndovu ni nini? Ndovu lahu khurtumun tawil, yeye ana mkono mrefu. Sasa ukiulizwa kutoka hizo aya tatu alizozitaja, kitu gani cha maana ulichopata wewe? Mfano mwingine, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Akajaribu akaleta inna a'tainaka al-jamahira fasalli lirabbika wajahira inna shaniyaka huwal kafira. Hakika sisi tumekupa watu wengi, wewe Musailamatul Kadhab, msalie Mola wako na udhihirishe. Hakika mwenye kukupinga wewe Musailamatul Kadhab huwal kafira, kafiri. Hayakuwa na maana na uzito kama inna a'tainaka al-kauthar. Inna a'tainaka al-kauthar, ukiliangalia hili neno, ukisimama hapo tu inna a'tainaka al-kauthar, utakuta kuna faida nyingi. Inna a'tainaka al-kauthar, tumekupa kheri nyingi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Duniani tumekupa Lailatul Qadr ni kheri, ni kauthar. Duniani tumekupa siku ya Ijumaa ni kauthar. Duniani tumekupa hiki na hiki ni kauthar, na akhira tumekupa mto wa Kauthar. Hapo tu. Kwa hivyo walijaribu, lakini hawakuweza kuleta maana ya kisawasawa au maneno ambayo yatasawasanishwa na Qur'ani yawezekane kuwa ni katika Qur'ani. Ndio mmoja katika washindani waliokuwa wanafanya ushindani wa mashairi. Kawaida Waarabu walikuwa na ushindani wa khutba wa shair, mashindano ya khutba na shair. Mmoja katika Waarabu naye akachukua Suratul Ikhlas akenda akaiweka pale palipowekwa mashairi na zile khutba, kwa sababu yale mashindano analetwa bingwa mkaguzi, nani aliyetoa mashairi ya kina na yenye maana ya hali ya juu, ni nani aliyetoa khutba ambayo ni khutba ukiangalia ni khutba ambayo haina kifani, imeshinda zote. Akija anazisoma kisha anasema khutba hii ndiyo bora kushinda zote, au shairi hili ndilo bora kushinda zote. Anapewa ushindi yule ambaye ndiye aliandika. Sasa bwana mmoja naye akaleta kisiri, akaitia Suratul Ikhlas pale ndani. Alipokuja kusoma yule bingwa wa mashairi, akasoma mashairi yote, akasoma zile hotuba zote, akaisoma na ile akasoma, baadaye akasema inna hadha laysa min kalami albashar, hakika hizi zote tunazisoma, lakini hii niliyosoma si katika maneno ya kiumbe.
Si katika maneno ya kiungu. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa mwisho, hakuna atakaye kuja na kithibitisho kuwa yeye baada ya mtume ametumwa yeye, kwa sababu panahitaji kithibitisho cha kuonyesha ana hali ya kukubalika kuwa naye ni mtume. Amelisema hili kwa sababu hakuna atakayekuja kama alivyokuja yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi ba'di al-hawashi al-bayda, hawashi al-baydawi, na katika baadhi ya hawash, maelezo ya kitabu cha Baidawi, huyu ni katika mufassirina, asema annahu lahu 4000 ism au isma, kuwa mtume ana majina 4000, wa anna nahwa 70 minha, na kuwa mfano wa majina 70 miongoni mwao min asma'illahi, ni katika majina ya Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno yamenakiliwa katika kitabu ya kuwa yeye ana majina 4000 na miongoni mwa hayo 4000 kuna majina 70 ni katika majina ya Mwenyezi Mungu. Sema walhaqu, lakini haki annahu ni kuwa anna asma Allah, ya kwamba majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa rasulihi, na majina ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimshukie, tawqifia, ni majina ambayo ya tawqifia yalowekwa, la ni majina ambayo yako kwa mpango fulani. Anasema la yudaa kwa la yuzadu, majina hayo hayazidishwi baada ya kuwa yako hayo ya Mwenyezi Mungu na ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. La yuzadu alaiha, hayazidishwi juu yake jina lolote, wala yudaa, wala kwa jina hilo haitwi mwingine, wala yusamma, wala yudaa, wala hakuna mtu ambaye ataweza kudai kuleta jina lingine lisokuwa la mtume miongoni mwa hayo ambayo Mwenyezi Mungu ameyajalia kuwepo. Wala yusamma bighairiha, wala mtume haitwi kwa majina mengine yasiokuwa hayo. Kwa hivyo kauli ya kusema kwamba ati ana majina 4000 ni kauli ya kudai, ni kauli ya kudai. Yapo majina mengi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kama haya ambayo yameambiwa moja kwa moja ana majina 4000 na miongoni mwa majina yake 70 ni katika majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kauli hii isharudi tayari na kauli ya wanavyuoni wengine kama anavyoeleza kwenye kitabu cha hiki kinachoitwa Fathul Bayan fi Maqasid al-Quran wa fil Khazin, na katika tafsiri al-Khazin asema tahta hadhihi al-aya, chini ya aya hii ya Mwenyezi Mungu inayosema wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, na leta bishara ya mtume ambaye atakuja baada yangu, jina lake ni Ahmad. Nasema chini ya aya hii Anabi Musa, riwaya ikitoka kwa Abi Musa qala, amesema amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliamuru mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ashabahu, masahaba wake, an yatu Najashi au an yatu Najashia, waende kwa mfalume wa Habash Najashi. Tunajua maelezo yale na shida zilizowapata masahaba mpaka mtume akawaambia Hakika Habasha kuna mfalme ambaye la yudhlamu indahu ahadun, hadhulumiwi kwake yeye mtu yoyote. Kwa hivyo nawaambia nyinyi masahaba wangu, munaosumbuliwa, munaoadhibiwa, munaoteswa, nendeni Habasha, kuna mfalme ambaye mbele yake hakubali mtu kudhulumiwa. Sasa asema Abu Musa, Mtume akatuamrisha au akaamrisha masahaba wake waende kwa mfalme Najashi, wahamie huko. Alipoamrisha, wadhakara alhaditha, akaieleza ile hadithi mpaka wale masahaba kufika kwa bwana Najashi kule Habasha. Walipofika, katika maelezo ya ile hadithi ni kwamba wafihi, na katika maneno ya Najashi ambayo aliwazungumzia hawa Waislamu waliokwenda kule, maneno yake alisema, qala, asema sami'tu Najashiya, Abu Musa asema nilimsikia Najashi yaqulu, akisema ashhadu anna Muhammada rasulullah, nashuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa annahu, na kuwa yeye Muhammad huyo ambaye mmesema ni Rasulullah, alladhi bashara bihi Isa, huyo mnayewaambia kuwa ashhadu anna Muhammada Rasulullah, yeye ndiye aliyebashiriwa na Nabiullahi Isa. Kama tunavyojua, Habasha ilikuwa ni nchi iliyokuwa inaendelea na Ukristo, wana ibada yao ni ibada ya Ukristo. Kule ulikuwa umefika mbele, tofauti na huku kwetu. Alikuwa Najashi anao mapadri chungu mzima, na ndipo unapoona walipohama masahaba kule kwenda kule, na Makureshi wakatuma watu wao, akiwa mmoja ni Amr bin al-As na Ammar bin Walid, kwenda ili Najashi awaregeshe hawa masahaba. Na Amr bin al-As alikuwa ni mtu mwenye urafiki na Najashi, akatuma kule ili awaregeshe, na aliyokwenda nayo alikwenda kudai kwamba hawa wamezuka na dini. Ewe mfalme Najashi, tusoijua sisi watu wa Maka, wala usoijua wewe mtu wa Habasha ambaye wewe mwenyewe unafanya ibada ya kuwa ni mfuasi wa Masihi Isa bin Maryam. Wamekuja na dini ambayo wewe huijui na sisi pia hatuijui. Ndiyo akataka Najashi kuwa siwezi waregesha moja kwa moja hawa mpaka nipate uhakika kuhusu huyu mtu ambaye wanadai kuwa ni mtume. Ndipo pale Najashi akawaambia wale maswahaba, baada ya kuwa wamejadiliana sana, Jaafar anazungumza kuhusu Uislamu na Amr bin al-As anazungumza kuhusu uchochezi ili jamaa waregeshwe. Najashi akamwambia Jaafar pamoja na wale wenzake, hal indakum min shay'in mimma jaa bihi Isa bin Maryam, je, huyu mtume wenu amekuja na kitu ambacho kitafanana na alichokuja nacho Isa? Ndipo pale Jaafar bin Abi Talib akaisoma suratu Maryam, Kaf ha ya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Kaendelea na yale maneno mpaka akaja wadhkur fil kitabi Maryam. Akifika Kule akiyaelezea, mara Najashi pale pale maneno ya muingia, akasema, akatamka shahada na akasema, inna hadha wa ma jaa bihi Isa ibn Maryam la yakhruju min mashaqqatin wahida. Kusema haya aliyokuja nayo Muhammad na aliyokuja nayo Nabiullahi Isa zimetoka mahali pamoja. Akawa ni wenye kusilimu na akawaambia kina Amr bin al-As, japokuwa ni rafiki yangu Amr bin al-As, sikupi hawa kurudi nao Maka, watabakia hapa kwa muda ambao wao wenyewe wataamua kubakia. Kaeni, hamtodhulumiwa. Na akawaambia man sabbakum gharima, yoyote atakayewatukana nyinyi atagharamika. Awaambia Waislamu Najashi. Sasa ndio hapa naye akawaambia ya kuwa huyu ndiye aliyebashiriwa na Isa, walaula ma ana fihi, lau ingekuwa siyo haya mimi niliyo nayo, yani mambo niliyoyabeba yaliyokuwa mengi, minal mulki, kutokana na utawala wa ufalme, wa ma tahammaltu, na yale ambayo nimeyabeba, min amri nnasi, kutokana na mambo ya watu na majukumu yao, la ataituhu, ningelimwendea huyu Muhammad, hatta ahmila na alaihi, mpaka nende nikambebee viatu. Kwa hivyo Najashi pia atambua na aelezea yaliyomo katika Injili baada ya kuwa Nabiullahi Isa amefanyaje? Amesema mubashiran birasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad, naye Najashi asema kuwa huyu ndiye aliyebashiriwa na Isa alayhi salam, huyu ndiye aliyebashiriwa na Isa alayhi salam. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam majina aliyonayo ni mengi na kila jina lina sifa nzuri, lakini hebu chukua haya tuliyoyataja hapa katika hii hadithi ambayo imeeleza kuwa yeye ni Ahmad, yeye ni Muhammad, yeye ni Aqib, yeye ni Al-Mahi, yeye ni Al-Hashir. Utayakuta yote yamebeba maana kubwa, na haya ndiyo katika majina yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mengineyo mazuri ikiwa tutayapata au tumeyapata katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujue kuwa haya ni majina yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa nayo. Lakini ikiwa kuna mengine yanayobandikwa yasiokuwa yake, hatuwezi kukubali. Ndio hata wengine wakasema kuwa Yasin katika jina la mtu ni jina la mtu, wakasema Yasin ni jina la mtu, lakini haijaja hadithi ya moja kwa moja. Ikiwa kuna istinasi nyingine yoyote inayothibitisha, yawezekana. Na wengine wakasema Taha, na ziko nyingi. Kwa hivyo yale ambayo yamekuja kuthibitisha basi ni moja kwa moja katika majina yake. Hatusemi ni haya tuliyotaja katika hadithi peke yake, yako na mengine ya ziada. Tutakomea hapo. Tumomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema na kufuata, na atujalie ni wenye kusamehewa dhambi zetu, na ajalie ni wenye kukubaliwa amali yetu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif, ultufina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Ikiwa kuna swali nitoa nafasi. Naam.